Katika ujahilia Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu pamoja na Uthman ibn Affan radhiallahu anhu wameziharamishia nafsi zao kwamba ni haramu juu yetu kunywa pombe. Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu anaiambia nafsi yake ya kwamba wewe nafsi, kwangu kunywa pombe ni haramu. Katika ujahilia sheria hawaijui, lakini tu kuona hapana, itakuwaje mtu anakunywa kitu alafu analewa, mara anajikojolea, mara anasema hivyo, mara anavua nguo? Haiwezekani kwa mtu ambaye ana murua, mtu ambaye ana akili salima, akili iliyokuwa safi, anakunywa pombe alafu baadaye analewa, anaanguka anguka. Hapana. Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu arda ameikataza nafsi yake kunywa pombe katika ujahilia. Ndugu zangu katika imani, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema ya kwamba katika hadithi ambayo kaitaja al-Imamu Tabrani katika Ar-Riyadhu Nadhra ya kwamba ma da'utu ahadan ila al-islam illa kanat indahu kabwa wa nadhra wa taraddud illa ma kana min Abi Bakar radhiyallahu anhu arda. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sijamlingania yeyote miongoni mwa binadamu isipokuwa alikuwa na kabwa, alikuwa na taraddud, nifuate Uislamu nisifuati, si baba atanipiga, si baba atanipiga, baba atanitukana, nitafukuzwa nyumbani, isipokuwa Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu alikuwa hana kabwa, hana taraddudi kwamba aingie siingie, hapana. Baada ya kupewa habari na Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba mimi ni mtume Mwenyezi Mungu, nimepewa wahai na Mwenyezi Mungu, niwalinganie watu kuwatoa katika ibada ya masanamu kumwabudu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala peke yake. Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu anasema mimi niko tayari ya Rasulullah, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka Rasulullah. Ndugu zangu katika imani, Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu wanasema ya kwamba ndio khatibu wa kwanza katika Uislamu katika mji wa Makka baada ya kuslim na kupata mawili matatu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anamwambia, ya Rasulullah, kwa nini hao washirikina hawa tusiwalinganii? Mtume anasema, Abu Bakar, subiri kidogo, hali haijawa nzuri, bado tupo wachache. Abu Bakari ana hamu ya kufikisha kalimati tauhidi kwa makafiri, lina mkera mpaka siku moja makafiri wamekaa karibu na Alkaba. Abu Bakari Siddiq radhiallahu anhu anakuja anawalingania maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuhusu kumwamini Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Makafiri wakasimama wakampiga Abu Bakari Siddiq radhiallahu anhu, wenye viatu wanavua wanampiga mpaka damu zinavuja. Allahu akbar. Hoi, ndugu zangu katika imani, hana nguvu mpaka kabila lake likapata habari ya kwamba mtoto wenu Abu Bakar atauawa na makafiri. Wanakuja wanamkuta yuko taaban, wanamnyanyua mpaka nyumbani. Yani namna damu zilivyojaa katika uso wa Abu Bakar Siddiq kwa sababu ya kulingania la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, hauwezi ukajua pua lake lipo wapi katika uso wake, damu zimejaa. Ananyanyuliwa mpaka nyumbani kwake, mama yake anamwangalia. Watu wanajua ya kwamba Abu Bakari anakufa. Familia yake inasema ya kwamba mtoto wetu akifa, nyinyi tutapambana, tutapambana mpaka kijulikane, kieleweke. Abu Bakar radhiallahu anhu, baada ya masaa kadhaa, fahamu ikamjia. Ndugu zangu katika imani, fahamu inamjia. Jambo la kwanza kuuliza, anauliza yuko wapi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama? Kafanywa nini Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama? Mama yake anasema wallahi habari za mtume sina. Kwa sababu baada ya kusilimu Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, kisha baadaye akaingia katika Uislamu mama yake radhiallahu anha. Ndugu zangu katika imani, Abu Bakar hoi taaban, anasema ya kwamba wallahi sili wala sinywi mpaka nijue hali ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Mama yake anatoka nyumbani, anampitia mwanamke mwingine, wanaulizana yuko wapi Mtume, mpaka wanaenda katika Daru Arqam ibn Abi Arqam, jirani na Makka na Al-Kaaba. Wanamuona Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko salama, wanamletea habari Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu kwamba Mtume yuko salama. Anasema hapana, siwezi nikala wala kunywa mpaka nimuone Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kama yupo salama. Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu anabebwa pamoja na mama yake, anamshika mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, anamuona Mtume yuko salama, ndio Abu Bakar anaridhika. Ndugu zangu katika imani, huyu ndio Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, sahaba wa ajabu. Ndugu zangu katika imani, Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu amesifiwa sana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu ameshuhudia vikao mbalimbali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Abu Bakar kashiriki katika vita vya Badri. Maswahaba walioshiriki katika vita vya Badri wamepewa tazkia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. I'malu ma shi'tum, Allah amewaambia fanyeni mnachotaka. Nyinyi mlioshiriki katika vita vya Badri, fanyeni mnachotaka, Mwenyezi Mungu hawaandiki tena madhambi, akiwemo Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Abu Bakar Siddiq kashiriki katika vita vya Uhudi. Abu Bakar Siddiq kashiriki katika vita vya Khandak, vya Ahzab. Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu katika Bai'atu Ridwan alikuwepo. Abu Bakar Siddiq katika Sulhul Hudaybiyah alikuwepo. Abu Bakar katika Fathu Khaybar alikuwepo, mwaka aliyosilimu Aba Huraira radhiallahu anhu arda. Katika Fathu Makka Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu yuko pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika vita vya Tabuk, vita ambavyo havijapata kupatikana maswahaba waliokuwa wengi kuliko vita vya Tabuk. Maswahaba wengi sana walitoka katika mji wa Madina wakaenda kupigana vita Tabuk. Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu amepewa bendera na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Bendera ilikuwa ya rangi nyeusi. Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu ndio anashika bendera ya Uislamu. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, katika vita vya Uhudi Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu alithibiti, hakutetereka wakati maswahaba wengi walikufa katika vita vya Uhudi, maswahaba zaidi ya 70, lakini Abu Bakar Siddiq alikuwa makini, yuko pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, ikafikia akasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba lau kuntu mutakhidhan khalila latakhadhtu Aba Bakarin khalila. Ndugu zangu katika imani, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi kaipokea Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim katika sahihi zao, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ala inna Allah qad ittakhadhani khalila kama ittakhadha Ibrahima khalila walau kuntu mutakhidhan khalila min ummati latakhadhtu Aba Bakarin khalila. Sikilizeni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kanifanya na mimi mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa kipenzi chake cha ndani kama alivyomfanya na Nabiullah Ibrahim alayhi salam. Sikilizeni, walau kuntu mutakhidhan ahadan khalila latakhadhtu Aba Bakarin khalila, laiti ningelipewa fursa ya kumchagua yeyote akawa ndiyo cha ndani wangu, ningemchagua Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu arda. Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam kama anavyoelezea Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu katika hadithi ambayo kaipokea al-Imam al-Hakim kwamba siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam katuamrisha tutoe sadaka. Umar radhiyallahu anhu anasema ya kwamba leo nataka nimshinde Abu Bakar, kwa sababu wakati amri ya kutoa sadaka ilipokuja, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anasema ya kwamba nilikuwa nimeshauza biashara zangu, pesa nilikuwa nayo ipo ndani. Akasema ya kwamba leo nataka nimshinde Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Masahaba wakatawanyika, Kila mmoja analeta chake mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar ameenda nyumbani kwake, anachukua nusu ya mali anamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anaona mali nyingi ya Umar ameitoa, anamuuliza, ya Umar, nyumbani kwako umebakisha nini? Anasema, ya Rasulullah, wallahi mali yangu nimeikata mara mbili, nusu nimeleta, nusu imebaki nyumbani. Baada ya muda anaingia Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu na mzigo wa pesa anaweka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anahesabu pesa za Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, anamuuliza Abu Bakar, nyumbani kwako umeacha nini? Anasema, wallahi ya Rasulullah, nyumbani nimemwacha Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Huu ndio Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu ardah. Ndugu zangu katika imani, Abu Bakar amepokea hadithi 142. Kwa nini hadithi zake ni ndogo, ndugu zangu katika imani? Na alikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kwamba Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu kwanza amewahi kufa. Pili, zama zake ndugu zangu ilikuwa ni mapambano ya vita, na hakuishi muda mrefu, kaishi muda mfupi ndugu zangu katika imani. Ndiyo sababu ya Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu kuwa na hadithi ndogo alizopokea kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Na vile vile muda wa kueneza ulikuwa haupo, watu walikuwa wanashughulishwa na dini. Ndugu zangu katika imani, hii ni historia fupi ya sahaba mtukufu Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu wa arda. Ndugu zangu katika imani, Waislamu, huyu ni sahaba anaitwa Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, amebashiriwa pepo na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama zaidi ya mara moja akiwa anatembea katika mgongo wa ardhi. Anabashiriwa pepo, yupo hai. Allahu akbar. Abu Bakar Siddiq alikuwa na mtoto wake anaitwa Aisha ambaye kaolewa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tutaishia hapa. Hii ni historia fupi ya Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu arda. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaridhie masahaba wote wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Tunamwomba Allah tabaraka wa Taala atufufue siku ya Kiyama tukiwa pamoja na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا.
Swali la kipindi cha kwanza, katika vita vya Tabuk, Mtume sallallahu alaihi wasallama alimpa bendera Abubakar Siddiq radhiallahu anhu ndio aishike. Swali, je, bendera ilikuwa ya rangi gani? Ilikuwa rangi nyeupe? Ilikuwa rangi nyeusi? Ilikuwa rangi nyekundu? Swali la kipindi cha kwanza, katika vita vya Tabuk, Mtume sallallahu alaihi wasallama alimpa bendera Abubakar Siddiq radhiallahu anhu ndio aishike. Swali, je, bendera ilikuwa ya rangi gani? Ilikuwa rangi nyeupe? Ilikuwa rangi nyeusi? Ilikuwa rangi nyekundu?
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا